Lakini katika wale watu wawili mimi nilibahatika nikapata uponyaji, na mwezi ule ule tena nikapokea hitaji la moyo wangu.
Makofi mazuri kwa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini leo tena ninarudi tena kwa Bwana nikimshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea, ambayo nilikuwa ni haja ya moyo wangu. Nakumbuka ilikuwa mwaka juzi mwezi wa 9, nilikuja kumshukuru Mungu hapa, nikamwambia Mungu, ninakushukuru kwa kunipa kiwanja. Nilimshukuru Mungu sana, ambao yani nilikuwa naumia kiasi kwamba sielezi, kwa sababu katika familia yangu mimi tumezaliwa tukiwa watoto 6, lakini ndani ya hao watoto 6 hakuna hata mmoja aliyemiliki ardhi. Na sio kwamba hatuna uwezo, tunao. Ndugu zangu wana uwezo kuliko hata mimi, lakini vimeshindikana. Lakini baada ya kufuatilia hapo, nikafuatilia ni kwa nini sisi uzao wetu hatumiliki. Nikaja nikajikuta kwamba kuna misingi ambayo wazazi wangu waliingia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakumbuka ulikuwa ni mwezi wa 12. Tulikuwa na ibada hapa ya kuvunja malango. Niliyavunja yale malango kweli kweli. Yaani nilivunja malango sawa sawa. Lakini mwisho wa siku akaja shangazi yangu akaniambia, mshukuru Mungu, yani shukuru Mungu wako, ishukuru ile madhabahu. Lakini kukosa ile madhabahu wala usingevuka.
Alimjia kwenye ulimwengu wa roho, si alimwendea hivi. Yaani alimtokea kwenye ndoto, baada ya maombi akamwendea kwenye ndoto.
Sisi kanuni yetu, yani mipaka yetu tuliyoweka sisi ni watu kuto kujenga, ni watu kuto kumiliki. Yani akaniambia vitu vingi, sisi viwango vyetu vya kumiliki ni viwango vya nyasi. Nikajisikia vibaya, nikamwambia kwa nini? Akaniambia yeye, akaniambia kama unabisha, hebu rudi nyuma, kumbuka marehemu babangu. Babangu alijenga nyumba hakuishi, alikaa miezi 6 tu akawa amefariki. Shangazi yangu akaniambia mshukuru Mungu sana, la sivyo usingeweza. Lakini leo tena ninarudi tena kwa mwaka mwingine, kwa mwaka mpya, nikiwa namshukuru Mungu, nikimtukuza Mungu kwa mambo makuu tena ya ajabu ya kwamba vita nimeshinda. Sasa hivi nasema niko nimehamia nyumbani kwangu. Jina la Bwana libarikiwe.
Anasema vita ameshinda.
Haikuwa rahisi kwangu. Laiti Mungu angeangalia sifa, angeangalia hata kile kiwango nilicho nacho. Sikustahili kuitwa mama mwenye nyumba, sikustahili hata kidogo, ambayo hata kazi yangu ilikuwa ni ngumu, biashara yangu ilikuwa inaenda hivyo hivyo. Wakati mwingine mpaka nikimwambia Baba Jose tunatakiwa mwaka huu tununue kiwanja. Ilikuwa mwaka jana, nikawa namwambia mwaka huu lazima tuhamie kwetu. Tulikuwa tunagombana sana, na niambia Mama Jose, wewe haujui, unaniambia tuhamie kwetu kwa misingi ipi? Lakini nikamwambia ni lazima mwaka huu tuandike historia, haiwezekani. Ni kweli ilivyofika wakati wa kuhama ilikuwa ni kazi. Nilikuwa nakuja kwa mama namwambia mama, pesa tunayo ya kufanya kile mahali pale ambapo tunatakiwa tufanye, lakini mume wangu amekataa. Ananiambia, yani alikuwa ananiletea visa hivi na vile na vile, lakini yote nilijua kwamba ni ile misingi ya wazazi wangu ambao walikubaliana. Sikumlaumu yeye, ila nililaumu ile misingi ambayo wazazi wangu waliingia mkataba. Nikarudi tena upya kwa Mungu, nikamwambia Mungu, naomba unisaidie, hata kama ni wazazi waliingia huko, mimi naomba nifungue lango kwenye uzao wa mama yangu, naomba nifungue lango. Ni kweli nilivyolifungua lile lango, ndugu zangu, yani tangu nimehamia kwangu, anayenipigia simu ni mamangu tu na dadangu, lakini wengine wote wamenyamaza. Lakini siwalaumu wao, ni kwa sababu ya ile misingi tulio nayo.
Naomba ugeuke.
Bwana Yesu asifiwe.
Naomba ugeuke.
Mungu awabariki.
Naomba inua sadaka yako juu. Utakachokuona sadaka yako, mtu asimame nyuma ya huyu mama.